Tumia busara zaidi katika maamuzi yako. Maamuzi, maamuzi, maamuzi. We are the creatures of decisions. We are the creatures of choices. Sisi ni viumbe wa machaguo. Kwa maana nini? Always tunachagua. Tangu mwanzo wa maisha ya mwanadamu. Njia ziko mbili. Kuna njia ya Mwenyezi Mungu, kuna njia ya shetani. Sisi sasa inakuwaje? Tunapita ipi? Tumeambiwa ni uchaguzi wako, wewe utachagua. Lakini tumepewa manuscripts, tumepewa vitabu, tumepewa formula, tumepewa menu ya kutuelekeza wapi tunatakiwa tuelekee. Kama tutachagua njia ya kulia, basi ina majibu yake mwisho wa siku ikoje. Kama tutachagua njia ya kushoto, ina majibu yake mwisho wa siku ikoje. This means sisi ni viumbe wa machaguo. Mtu tangu amezaliwa mpaka leo, kila siku anasikia kwamba bwana, kitabu kinasaidia, kitabu kinasaidia, kitabu ni ukombozi binafsi, kitabu kinaweza kukufanya uzione fursa mbalimbali, kitabu kinaweza kukufanya upate kipato kipya. Lakini still mtu bado anaendelea kuchagua simu badala ya kitabu pale anapokuwa na muda wa ziada. Still mtu anaendelea kuchagua TV badala ya kitabu pale anapokuwa na muda wa ziada. Anapokuwa hana sababu ya kutembelea simu yake, anaona tu bora atembelee simu yake kwa sababu notifications au hamna notification, ataangalia nani kaposti nini, fulani kaposti nini, fulani wanasemaje, umbea wa leo ni upi. Kwa hiyo majukumu yote yanakuwa juu yetu sisi. It means we choose who we want to be. We choose our circumstances. Tunachagua vile ambavyo sisi tunachagua hatima yetu, tunachagua sisi tunataka tuishie wapi, sisi tuwe wakina nani. We choose, we choose, we choose. You choose. So make the best choice, make the right choice.